Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Mikoa ya Lindi na Mtwara inafanya vizuri katika sekta ya ushirika na sasa imefanya uwekezaji mkubwa wa shughuli mbalimbali za ushirika ikiwemo ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mazao, ujenzi wa viwanda vya uchakataji na ubanguaji wa korosho na ununuzi wa magari kwa ajili ya usafirishaji wa mazao. Akizungumza na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika katika mikoa ya Lindi na Mtwara wakati wa ziara ya kukagua shughuli zinazofanywa na vyama hivyo, Kaimu Naibu Mrajis Consolata Kiluma amevipongeza kwa uwekezaji mkubwa vilivyofanya. Vyama vikuu vilivyotembelewa na naibu mrajis ni Chama Kikuu cha Ushirika cha Masasi na Mtwara MAMCU, Chama Kikuu cha Ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU, Chama Kikuu cha Ushirika cha Lindi Mwambao na Chama Kikuu cha Ushirika cha Ruangwa na Chingwea na Liwale.
Vyama vya ushirika katika mikoa hii ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara inawahudumia wakulima katika mazao ya korosho, mazao makubwa ya korosho pamoja na ufuta. Katika kipindi hiki tumekamilisha msimu wa zao la korosho na wakulima wameweza kufaidika kwa maana ya kwamba wameuza korosho zao kupitia katika mfumo wa stakabadhi ghalani, na wakulima kwa asilimia kubwa wamelipwa. Hakuna changamoto zozote katika swala zima la malipo. Lakini tumeona kuna changamoto ya kushuka kwa bei na pia kushuka kwa uzalishaji. Lakini mimi niendelee kuwatia moyo kwamba kwa swala la bei wakulima waendelee kuzalisha kwa tija. Wakizalisha kwa tija, kwa maana watapata mazao mengi, idadi ya kilo za uzalishaji zikiongezeka, kwa maana hata kama bei ile ikiumba bado wakulima watapata fedha nzuri tu, kwa sababu swala la bei ni ngumu sana kusema tunaweza tukalicontrol kwenye level hii, kwa sababu ni swala ambalo limetokea kimataifa. Lakini tukija kwa upande wa uwekezaji ambao tumeweza kuzungukia katika vyama vya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, tunavipongeza sana vyama vyetu vya ushirika kwa kuendelea kufanya uwekezaji katika masuala ya maghala, nikianzia na swala la maghala, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa maghala inasaidia sana mazao ya wakulima kuwa sehemu salama, yanahifadhiwa katika sehemu ambayo tunasema hakutakuwa na upotevu wa yale mazao. Kwa hiyo wakati tunasubiria kupeleka katika minada, mazao ya wakulima yanahifadhiwa sehemu iliyo salama. Kwa hiyo nitoe rai kwa vyama vyote vya ushirika ambavyo bado havijafanya uwekezaji kwenye masuala ya maghala, na hii pia ni ajenda yetu ya kitaifa kuhakikisha kwamba maghala yanajengwa kwa kiasi toshelevu. Wahakikishe wanaweka sehemu ya fedha katika bajeti zao kuweza kujenga maghala. Lakini pia kwa vyama ambavyo havitakuwa na uwezo wa ndani wa kutosha, wanaweza kutumia taasisi za kifedha tulizonazo katika nchi yetu waweze kupata fedha za kukopa na kwa kufuata utaratibu ili waweze kufanya uwekezaji katika maghala. Lakini kwa upande wa uwekezaji wa pili, kwa upande wa ujenzi wa viwanda, kama nilivyozungumza hapo awali, kumekuwa sasa hivi kuna shida kidogo ya kushuka kwa bei ya mazao. Kwa hiyo ili kuepukana na changamoto hii, tunahamasisha vyama vyote vya ushirika vyenye uwezo kuhakikisha tunakuwa na viwanda vidogo vidogo na hata vya kati, ili sasa tuweze kufanya ubanguaji wa mazao yetu, hasa kwa mfano kwenye korosho na mazao mengine. Tukifanya ubanguaji wa korosho, tunaamini kabisa kwamba thamani ya zao la korosho itaongezeka na bei pia kwa mkulima itaongezeka. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vyama vyote vya ushirika vya zao la korosho na mazao mengine ambavyo vina uwezo wa kujenga viwanda. Tukichukulia mfano mzuri kwa wenzetu wa TANECU, Wana ujenzi wa kiwanda pale na hivi karibuni watapokea mitambo yao na kiwanda kile kitakamilika. Kwa hiyo kwa vyama vingine vyote ambavyo vitakuwa pia na uwezo wa kuiga mfano wa TANECU wafanye hivyo. Lakini kwa pia katika upande wa uwekezaji, kwa upande wa ujenzi wa ofisi pia tumeona hivi vyama vyote vya ushirika vikiwa na ofisi, na kwa upande wa Lindi Mwambao walikuwa na changamoto pia ya ofisi. Chama kikuu cha Lindi Mwambao, ofisi walikuwa wanaitumia haikuwa rafiki kwa mazingira ya kufanya kazi kwa watumishi, lakini pia kwa viongozi kwa maana ya wajumbe wa bodi. Lakini tumefika hapa site kwao kwa sasa hivi tumeona wakifanya uwekezaji wa ofisi. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa upande wa vyama vingine vya ushirika ambavyo wanafanya biashara kubwa ya mazao lakini wanakaa kwenye ofisi duni, wajitahidi kuiga mfano wa vyama ambavyo vinahakikisha vinakuwa na ofisi bora kwa mustakabali na uhai wa wanachama wao, lakini pia watumishi ambao wanafanya kazi pale. Wanafanya biashara kubwa, wanaingiza fedha nyingi, lakini pia waone umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanajenga ofisi.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mtwara Kakozi Ibrahim amesema atasimamia na kudhibiti kwa umakini mkubwa shughuli za ushirika kwa kuhakikisha vinaongeza uzalishaji.
Jukumu la vyama vya ushirika pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba linaongeza uzalishaji, linashiriki katika kutoa elimu ya kilimo bora, matumizi ya kanuni bora za kilimo na kuhakikisha kwamba matumizi ya pembejeo stahiki yanafanyika. Na kwa muktadha huo sasa, vyama vyetu vya ushirika vina jukumu. Jukumu la msingi kabisa ni pamoja na kusambaza pembejeo. Lazima ifike mahali sasa tuhakikishe tunapopewa jukumu hili la kusambaza pembejeo kwa wakulima wetu, tuyafanye hayo majukumu kwa uadilifu, kwa sababu ni jukumu letu la msingi. Yaani hata kama tungekuwa hatujapewa, ni kwamba tulilegalega, sasa tumepewa jukumu hilo, tuhakikishe kwamba tunafikisha pembejeo sahihi kwa wakati na kipimo kinachostahili. Kwa hiyo tuihakikishe tu serikali kwamba hilo jukumu tumekuwa tukifanya pamoja na mapungufu yaliyokuwepo na imani kwa awamu nyingine tena tukipewa jukumu hilo tutayafanyia kazi yale mapungufu na kuhakikisha kwamba dosari zote zile ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinajitokeza katika usambazaji wa pembejeo kwa wakulima wetu zinajitokeza. Lengo ni kuongeza uzalishaji na tija.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Lindi Cecilia Sostenes, ahadi yake ni kuhakikisha wanaimarisha vyama vya akiba na mikopo ili kumpatia mkulima nguvu ya kiuchumi.
Lengo letu kama tume wasimamizi wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Lindi ni kuimarisha pia vyama vya akiba na mikopo. Vyama vya akiba na mikopo ambavyo vitampa nguvu ya kiuchumi yule mkulima katika kujipatia kipato wakati ambapo anasubiri mazao yake yaingie kwenye kuuzwa. Na hii itasaidia au itaondoa changamoto ya wale ambao wananunua mazao kiholela au kwa jina jingine anaitwa Kangomba. Kangomba huwa anainua mazao kwa mkulima au mwanachama kwa bei ndogo, wakati akijua kwamba mwanachama wakati huo hana uwezo wa kujimudu katika shida zake mbalimbali. Lakini tukiwa na vyama vya akiba na mikopo, basi kitamsaidia yule mwanachama wakati wa uhitaji hatouza mazao yake kwa bei ya chini. Atasubiri wakati mwafaka wa stakabadhi, wakati wa makusanyo, yapelekwe kwenye minada na kuuzwa na kupata bei ambayo inaridhisha.
Watendaji wakuu wa vyama vya MAMCU, TANECU, Lindi Mwambao na Runali wanabainisha kwamba vyama vikuu vya ushirika kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala umesaidia katika ujenzi wa maghala, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa ofisi, kutoa ajira mbalimbali, ujenzi wa vituo vya malipo na kuwasaidia wanachama kupata bima za afya, yaani ushirika afya. Meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Masasi na Mtwara MAMCU, Biadia Matipa anaeleza.
Tulianza ujenzi wa maghala yetu kwa ajili ya kumpunguzia mzigo mkulima kusafirisha mazao yake umbali mrefu. Kwa hiyo kwa msimu wa 19-20 tulianza ujenzi wa haya maghala na mpaka 2021 ghala hili lilikamilika na kuanza kutumika. Tulijenga maghala mawili wakati mmoja tukitumia fundi kiongozi mmoja. Maghala haya yote mawili yana thamani ya bilioni 1 na milioni 388. Lengo hasa ni kumpunguzia mzigo mkulima, kwa sababu kwa halmashauri ya Nanyamba kulikuwa hakuna ghala kabisa. Kwa hiyo wakulima walikuwa wanalazimika kulipia gharama kubwa ya usafirishaji wa korosho kuileta mjini. Kutoka Nanyamba kwenda mjini walikuwa wanalipa shilingi 65 kwa kilo. Lakini tulivyolisogeza ghala hili hapa wanalipa shilingi 25 kwa kilo. Kwa hiyo tumempunguzia mzigo wa makato mkulima. Lakini vile vile limeleta manufaa kwa jamii hii ya eneo hili, kwa sababu hapa kuna biashara zinafanyika kipindi cha msimu, kuna kina mama lishe, kuna wachukuzi wa mizigo, kuna wasafirishaji. Kwa hiyo pia lina manufaa kwa jamii husika ambayo inazunguka eneo hili la maghala.
Jahida Hassan yeye ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Ruangwa Nachingwea na Liwale Runali.
Tumejikita zaidi kwenye ukusanyaji wa mazao hasa hasa ya korosho na ufuta, na hivi tunavyoelekea sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuhamasisha vyama vyetu kulima zao la alizeti. Kwenye haya mazao mawili ambayo nimeyataja ya korosho na ufuta, tunayatekeleza kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, mfumo ambao unahusisha ukusanyaji kutoka kwa mkulima kupeleka kwenye chama cha msingi, chama cha msingi anapeleka kwenye maghala makuu ambayo maghala haya yapo kwenye hizi wilaya zetu zote tatu. Kwenye huu mfumo kwa kiukweli ukiangalia ni mfumo ambao unamnufaisha mkulima. Kuanzia mwanzo ambapo tulikuwa tutekelezi mfumo wa stakabadhi na sasa hivi tumeona kuna mabadiliko. Sana sana mabadiliko kwenye hali ya upatikanaji wa fedha kwa uharaka kutoka kwa mnunuzi kwenda kwa mkulima na ukusanyaji, lakini pia ubora wa mazao umeongezeka. Ukiangalia pia uwingi wa wadau ambao wananufaika na mfumo huu umekuwa mpana sana, kwa kuanzia wasafirishaji, ukianzia na sekta za serikali mbalimbali ambapo sisi tunahusika kwenye kukusanya ushuru na kuwapatia. Kwa hiyo ni mfumo ambao kiukweli kwa chama chetu umetunufaisha. Ukiachilia mbali kwa wadau mbalimbali kunufaika, chama kama chama tumenufaika, umetoka kuangalia kama ambavyo mnaona ndugu waandishi wa habari, tuna majengo ambayo mwanzo tulikuwa hatuna, tuna majengo ya ofisi, tuna majengo mbalimbali ya maghala. Haya yote yanatokana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini pia mfumo umetoa ajira mbalimbali. Kuna ajira za wachukuzi, lakini pia kwenye kipindi cha msimu kuna mama ntilie wananufaika, na tuna ajira za muda ambazo tunaajiri. Ukiachilia mbali ya wafanyakazi ambao wameajiriwa moja kwa moja, kuna wale ambao kipindi cha msimu tunawaajiri. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetunufaisha sisi kama Runali.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa chama cha ushirika Lindi Mwambao Nurdin Saidi Swala naye anayo ya kusema.
Chama kikuu cha ushirika Lindi Mwambao kilipata usajili wake tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018 na huu ni mwaka wa 2023, takriban miaka 4 mpaka miaka 5 sasa hizi toka chama kianzishwe na kinaendelea na uwekezaji wake. Kama mnavyoona huko nyuma, hili ni jengo la utawala la kisasa ambalo tunalijenga hapa. Lakini tokea chama kianze tulikuwa tunapanga kwenye majengo ya manispaa ya Lindi, lakini tumeamua ili tuwe na mazingira rafiki ya utendaji wa kazi, tumeamua tujenge jengo hili ambalo tunategemea ifikapo mwezi wa pili ama tukichelewa mwezi wa tatu liwe limekamilika. Pia chama kina mradi wa shamba ambao tumeanza nalo lenye hekari zisizopungua 63 ambazo zenyewe tunategemea kuzalisha mbegu za ufuta na korosho, ili mbegu hizo tuweze kusambaza kwa wakulima na wanachama wetu ili kuweza kupata wingi wa mazao ambayo wakulima wanayazalisha. Na mpaka sasa tunavyoona, tukiangalia msimu huu wa korosho ambao tumemaliza, tumepata tani 14,000. Ni pungufu ya tani ambazo tulizipata msimu ambao umepita, msimu ambao umepita wa 2021 ambazo zilikuwa ni tani 19,000. Msimu wa 22/23 ni tani 14,000. Kwa hiyo tunaona mazao yanashuka ya ukusanyaji. Kwa hiyo jitihada ambazo tumefanya ni pamoja na uanzishaji wa hilo shamba ili tuzalishe mbegu za kutosha, tusambaze kwa wakulima, wakulima walime na hatimaye makusanyo na mavuno yawe yapatikane kwa wingi. Pia tuko katika uwekezaji wa maghala. Kwa mfano kwa sasa tuna eneo lenye ekari 21 ambalo liko katika halmashauri ya Kilwa katika eneo la hoteli tatu. Tunatarajia tujenge ghala la kisasa ambalo litakusanya mazao kwa wakulima wetu. Hii itasaidia kuwapunguzia gharama za usafirishaji wa mazao Kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tunasogeza maghala karibu na wakulima, tunasogeza maghala karibu na wanachama ili kuwapunguzia umbali wa usafirishaji wa mazao yao.
Mwenyekiti chama kikuu cha ushirika Lindi Mwambao Ismail Mohamed Naringa anaeleza ya chama chake.
Tuna chama 59 ambao wao ni vile vyama vya msingi ya AMCOS katika maeneo ambavyo vinahudumia moja kwa moja, vyenyewe ndio vinahudumia wakulima moja kwa moja, na sisi tunavihudumia vile vyama katika kutoa huduma za ukusanyaji na uuzaji wa mazao ya biashara hususan ufuta pamoja na korosho. Chama chetu kwa wastani kwa uzao wa ufuta kwa mwaka tunakadiria kuanzia tani 25,000 mpaka 27,000, na katika zao la korosho kuanzia tani 18,000 mpaka 20,000 kwa mwaka. Na hiyo imekuwa inajirudia katika kila mwaka, lakini tuna mpango wa kuongeza uzalishaji katika zao la ufuta tufike angalau tani 35,000 kwa msimu huu wa 2022/23, na katika zao la korosho nataka tutoke katika tani 20,000 tufike angalau tani 25,000. Na katika kuhakikisha mikakati hiyo tunaitimiza, tumesambaza baadhi ya pembejeo za wakulima za kilimo ikiwa sawasawa pamoja na mbegu za kisasa za ufuta pamoja na korosho katika maeneo yote ambayo sisi tunayasimamia.
Mwenyekiti chama kikuu cha ushirika Runali Odas Mpunga naye anaeleza.
Lakini chama kikuu hiki tangia kipate usajili 2018 kimejitahidi kuwa na uwekezaji mkubwa ambao upo wilayani Nachingwea kama makao makuu. Kuna ofisi moja, lakini kuna kituo cha malipo kimoja na ghala la kuhifadhia viuatilifu pamoja na vifungashio ghala moja. Lakini pia kuna uwekezaji umefanyika Liwale, kuna ofisi moja, lakini pia kuna ghala kubwa la kuhifadhia viuatilifu pamoja na vifungashio. Sambamba na hilo, kwa upande wa Ruangwa kuna uwekezaji mkubwa ambao tumejenga ghala kubwa lenye uwezo wa kuchukua karibu tani 10,000 za mazao ambalo limeisha msimu wa 2021/22. Tunashukuru, lakini pia kama Runali tunapanga mikakati ya uwekezaji mwingine ikizingatiwa kwa sababu ni chama ambacho kinasimamia mazao. Tuna eneo la ekari 200 ambalo tumelinunua kwenye upande wa Liwale. Tunahakikisha sasa kuwa kama na shamba darasa kama la chama kikuu. Kwa hiyo tuna mpango wa kupanda mikorosho, lakini tutaanza chini kupanda alizeti pamoja na ufuta. Lakini pia tuna uwekezaji mwingine kama chama kikuu, tumenunua eneo la viwanda kule Liwale. Eneo hilo tuna plani tuwe na viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao yetu ambayo tunayasimamia. Lakini pia kwa upande wa Nachingwea tuna eneo la ekari 20 ambalo tumeliandaa kwa ajili ya viwanda, na pia tuna mkakati ambao unaenda kutekelezeka msimu huu wa kuandaa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti pamoja na kiwanda cha kutengeneza vitabu kwa ajili ya vyama vyetu vya msingi. Kimsingi Runali inajikita pia hata kama kwenye michango ya jamii, tunachangia pindi pale tunapokusanya mazao yetu, lakini tunahakikisha kiasi kidogo kurudisha kwa jamii. Tumetoa kwa msimu uliopita takribani mifuko ya saruji 200 kwenye hospitali ya wilaya ya Nachingwea. Tumeona adha ya hospitali ile kwenye wodi ya kina mama kuna changamoto ya ukarabati, tumechangia pale. Lakini pia sasa hivi tunajiandaa, tumepata karibu kilo 1000, yani tani moja ya zao la ufuta, yani tutasambaza kwenye vyama, wakulima wetu tutawasambazia kama mbegu kuhakikisha na zao la ufuta pia tunalikuza, aidha linakuwa na tija zaidi. Lakini sambamba na hivyo pia sisi kama Runali kwenye upande pia wa elimu tumechangia karibu shilingi milioni 1 hapa karibuni kwenye sekondari ya Majaliwa Sekondari pale Ruangwa kwa ajili ya kununua mashine ya kutolea photocopy kubwa ambayo itaenda kusaidia kwenye shughuli za elimu.
Kimsingi ile eneo ambalo mnaliona ni eneo la mradi wa ujenzi wa kiwanda. Ile eneo liko Newala vijijini kwenye kijiji ambacho kinaitwa Movo. Kwenye ile eneo kuna square mita kama laki, na hizo square mita 100,000 zote zinamilikiwa na TANECU. Plani ya chama ni kwamba kwenye ile eneo vikae viwanda 10 ambavyo vitakuwa vinafanana. Sasa kwanza sisi kama TANECU tumeamua tuanze na hichi kiwanda kimoja. Tunaanza na kiwanda kimoja, lakini pia baadaye tutajaribu kutafuta wawekezaji wengine ambao wataonyesha nia ya kuwekeza kwenye hili eneo la viwanda, na sisi wenyewe tunaliita Cash Industrial Park. Kwa maana ukifika hapa kwa ajili ya uwekezaji, maana yake unakuta vibali vyote vimekaa sawa sawa, wewe unajenga na vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo kwanza tumeanza na hichi kiwanda. Hichi kiwanda ni kimoja, na hichi kiwanda kitakuwa na uwezo wa kubangua tani 3600 kwa mwaka korosho ghafi. Na hichi kiwanda tumekijenga mpaka kinakamilika, ikishajengwa kitakuwa na thamani ya bilioni 2 na kama milioni 800 plus. Na katika hizo fedha kuna fedha tumepata benki ya CRDB kama mkopo bilioni 1 na milioni 903, na kuna hiyo milioni 900 plus sisi wenyewe kama chama sasa tuongeze ili mradi uweze kukamilika. Kama unavyoona ni kwamba mradi kidogo umefikia hali nzuri, tumeshajenga msingi kama unavyoona, na hivi viwanda ni viwanda vya kisasa, ni viwanda ambavyo vitumii sana matofali, ni viwanda ambavyo vinatumia chuma na baadhi ya material mengine ambayo yanaitwa prefabricated material. Sasa ukiangalia kama unavyoona kwamba tumeshaweka msingi na tayari umeshafunga hivi vyuma. Hivi vyuma wamefunga, hizi ni bolt. Kwa hiyo kinachofanyika maana yake baadaye vikifika vile vyuma vyenyewe vinaveshwa kwenye hizi bolt. Kwa hiyo ni kazi ambayo inachukua takriban siku 25 mpaka kukamilika, kwa maana ya kujenga ile mwavuli tunasema shed industry, kwamba ndani ya siku 25 inakuwa tayari imeshakamilika. Kwa sasa hivi kwa namna ambavyo tunauza korosho zetu, tunauza korosho ghafi kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Na masoko ya korosho ghafi ni masoko ambayo ni hafifu sana. Soko liko India, liko Vietnam na China kidogo. Kwa hiyo namna ya uuzaji wa korosho ghafi inatupa changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaamini hizi korosho zikibanguliwa, korosho ambayo imebanguliwa ina masoko mengi. Kuna masoko ya Ulaya, Marekani, lakini pia kuna baadhi ya nchi za West Africa zinakula sana korosho. Kwa hiyo tunaamini kiwanda kikamilika na tukianza ubanguaji, korosho ya Tandahimba na Newala itakuwa na thamani kubwa sana. Kwa sababu moja ni kwamba sisi wenyewe pia kama wanaushirika ambao ndo wakulima tutakuwa tunaingia kwenye ushindani wa kununua korosho ghafi. Kwa hiyo tunategemea kupitia hichi kiwanda basi ushindani kwa maana ya ununuzi kwenye korosho ghafi unaweza kuongezeka, na ukiongezeka maana yake mkulima anapata kipato ambacho kina maslahi kwake na kina tija kwa mkulima.
Wanachama wa vyama vya msingi vya ushirika katika mikoa ya Lindi na Mtwara wanakiri vyama vya ushirika kuwasaidia kuinua na kubadilisha maisha ya wanaushirika kiuchumi na kuwawezesha kupata bima ya afya kupitia ushirika, yaani ushirika afya.
Ushirika Afya inawasaidia wanachama wetu kwa kuja hapa. Kwanza ni ile afya NHIF ambayo wanalipia fedha shilingi 76,800. Kwa hiyo wanakuja hapa wanalipia, wakishalipia sisi tunapeleka mkoani, alafu wanaletewa vitambulisho vinavyowasaidia wao kwenda kutibiwa mahali popote pale ambapo wanatakiwa kutibiwa. Wapo na wapo wengi sana, ingawa idadi yake kwa kuwataja hapa kwa kichwa sio rahisi kuitambua kwa haraka haraka namna hii, lakini wapo na tunawahudumia.
Hassan Shaban Mnumbe, yeye ni mwenyekiti wa Mnolela AMCOS.
Chama tunaajiri tuna watu tulioajiri kama wale makatibu wakuu na muda wa msimu, muda wa mazao, kukusanya mazao, tuna wa makalani, pia tuna walinzi kwenye maghala ambao sisi kama chama tunawalipa na wanapata faida kwama wao kwa kuonekana kumbe tunachozalisha wao wanakipata pia kwenye fidia za hiki chama. Kwa hiyo tuna watu tuliowaajiri wa ajira ya kudumu kama madereva, makatibu na makatibu msaidizi. Kwa hiyo na pia tuna makarani zaidi ya 6 kwenye vituo vyetu, pia nao wanapata ajira. Pia tunapata walinzi wa maghala kwa kipindi cha msimu, pia wanapata ajira kwenye maeneo yetu, na sisi kama chama tunawalipa wao ili kuendeleza shughuli zao za kipato ndogo ndogo kwenye chama chetu.
Watendaji mbalimbali wa maghala yanayomilikiwa na vyama vikuu vya ushirika wanatilia maanani kwamba maghala yamewasaidia kwa kiasi kikubwa katika utunzaji wa mazao mbalimbali na kuwapunguzia wana ushirika na wakulima kwa ujumla gharama za kusafirisha mazao yao wakati wa mauzo.
Kwa upande wa usafirishaji, mwanzoni korosho zilikuwa zinatoka hapa zinaenda Mtwara. Gharama ilikuwa kwa kilo ilikuwa ni shilingi 90 kutoka Tandahimba kuelekea Mtwara. Ila baada ya kujenga ile ghala letu, gharama zake imekuwa shilingi 30 kutoka kwenye vyama kuja kwenye maghala. Na sisi kama TANECU wenye godown huwa tunatangaza tenda kwa ajili ya waendesha maghala. Kwa waendesha maghala wana operate ile kazi, wanatugia sisi kama Ile pesa ya uendeshaji wa ghala ambayo inapangwa na bodi ya stakabadhi ghalani kama kila kilo ni kiasi gani.
Faida ya ghala hili, tunapunguza gharama za usafirishaji kwa mkulima, kwa sababu tunasema kutoka kilomita 0 mpaka kilomita labda 30 tuchukue labda shilingi 20. Kwa hiyo ukiwa na umbali zaidi, mkulima ndivyo anavyozidi kuongeza gharama ya usafirishaji. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kumsogezea ghala, ndivyo naye anaweza kupunguza gharama za usafirishaji. Vivyo hivyo ndio sababu ilitupelekea kuweza kujenga ghala kwa wilaya ya Nanyumbu. Dhumuni kubwa ni kuweza kumpunguzia mkulima changamoto ya gharama za uendeshaji, hasa kwenye gharama za makato.
Kwenye utekelezaji wa huu mradi tunachukua hii fursa pia kuomba wakulima wa Tandahimba na Newala watupe sapoti kubwa. Sisi tunategemea tununue korosho kupitia stakabadhi ghalani, lakini tunatamani wakulima wetu ambao wanatuzunguka wapatie korosho sisi tuzibangue tukaziuze, then tuwalipe fedha zao. Hii itasaidia chama kwa maana tutakuwa tunaingia gharama ya kukopa benki, kwa sababu ukikopa benki kuna gharama kubwa sana kule. Kwa hiyo sasa ni bora wakulima ambao wanatuzunguka watupatie korosho zao ili tuweze kuzibangua kwenye hichi kiwanda chetu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, mtuunge mkono. Hichi kiwanda ni cha kwenu, ni kiwanda cha wakulima kabisa, wawekezaji sisi wenyewe wakulima. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, lakini pia sambamba na hilo pia serikali pia tunaomba tuunge mkono kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafanya kuhakikisha kwamba hichi kiwanda kinakamilika. Tunapata support nyingi sana kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini pia waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe anatupa support kubwa kuhakikisha kwamba hichi kiwanda kinakamilika. Tunawaomba waendelee pia kutushika mkono, wasituachie njiani mpaka mwisho wa hichi kiwanda.
Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC inavipongeza vyama vya ushirika katika mikoa ya Lindi na Mtwara kwa uwekezaji unaoendelea kufanyika katika mikoa hiyo. Vyama vya ushirika katika mikoa mingine ambavyo havijafanya uwekezaji vinahimizwa kujifunza mikoa ya kusini ili kuimarisha huduma zinazotolewa na vyama hivyo kwa wanaushirika.